Ama sio? Tunaomba kwa kina, kwa kudhamiria, kwa kumaanisha, kwa kukusudia ili jambo litokee. Tunaomba kwa imani. Amen. Na tutaomba kwa imani ili Mungu ajidhihirishe, ajitukuze katika maisha yetu, tuwe tofauti na wengine. Umesikia ushuhuda wa makanisa, wanafundisha sadaka na mambo mengine, lakini sisi tunashughulikia ukombozi wa fikra, nafsi na maisha ya mtu ili aweze kujisimamia mwenyewe na amuone kwenye maisha yake. Amina. Jana nilisema leo tunafyatua. Tunafyatua nini? Halo? Tunafyatua nini? Mitego. Nini? Mitego. Tuligundua kung'oa. Sasa kuna mitego, na iko mitego ya aina nyingi. Ukisoma Biblia utagundua wale waliotutangulia walizungumzia juu ya mitego, walizungumzia juu ya kamba za mauti, walizungumzia juu ya nyavu, nyavu za wabaya, nyavu za wasio haki. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinamkabili mtu hata kama hapendi, lakini vyenyewe vinakuja au vinawekwa kwa ajili ya kutuangusha. Hatuangushwi ila tunaviangusha, hatunaswi ila tunafyatua. Ukisoma Zaburi ya 124 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, na ukisoma Zaburi mbalimbali ambazo Daudi alikuwa anaimba kuanzia Zaburi 141 mstari wa 10, Zaburi 124, na ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6, utagundua Daudi alikutana na mitego mingi kwenye maisha yake. Alikutana na wawindaji, alikutana na maadui, alikutana na watesi. Kuna mahali anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa hiyo kuna mitego ambayo inaweza ikakufikisha mahali unakaribia kifo. Jana mlimuona ndugu yetu hapa ambaye amehangaika huko na kule, wamemkwangua. Hivi mnajua kutengeneza makongoro? Nani aliwahi kutengeneza makongoro ili uyachemshe? Si unayachoma alafu unayakwangua? Ehe, naye walimkwangua kama makongoro. Kesho atakuwa na historia nyingine. Yote hiyo ni mitego, na mitego kazi yake ni kunasa. Kuna mahali anasema nyavu zinakaribia kunasa miguu yangu. Kile kinachonasa ni mtego. Kila kitu ambacho kinakushikilia usitoke pale ulipo ni mtego. Kuna vitu vingine vinaitwa tuhuma, yaani mtu unatuhumiwa kwa kosa ambalo hujafanya, kwa sababu ya maneno ya watu wanayokutuhumu. Kwa sababu ukiangukia kwenye tuhuma ni mtego unaokuangusha kukupeleka kwenye kesi. Halo? Hey, mitego, mitego, mitego midogo midogo. Unaona? Daudi anasema kama ndege anavyookoka kwenye mtego wa mwindaji, ndivyo nafsi yangu inavyookoka kwenye mtego, na mtego umevunjika, mimi nimeokoka. Sisi wote hapa tumeokoka kutoka kwenye mikono au mitego ya wawindaji. Na mitego yoyote iliyotegwa kwa ajili ya kukunasa au kukuangusha itafyatuka, itavunjika.
Amini hivyo, amini hivyo. Tusome kitabu cha Samueli sura ya 22, tutaenda na vitabu vingine. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli. Akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu, Mungu mwamba wangu, nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe yangu ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu. Mwokozi wangu ameniokoa na jeuri. Na nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ilinikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliposikia na kutetemeka, misingi ya mbinguni ikasukasuka. Huyu Daudi alikuwa ni mfalme, ana majeshi, ni jemedari mkubwa aliyepigana vita, lakini kulikuwepo na maadui, lakini kulikuwepo na watesi, lakini kulikuwepo na mitego, lakini kulikuwepo na kamba, na pia kulikuwepo na nyavu za kumnasa. Sisi ambao tulikuwa tunaishi maeneo ya uwindaji, wanaweka wavu. Kwa mfano, wavu uanzie kule barabarani uje mpaka hapa, wanafuma ule wavu, alafu wanatumia mbwa kuindia. Yule mnyama akikimbia anaenda kunasa kwenye wavu, tayari anakosa nguvu ya kukimbia au kujiokoa. Nyavu mara nyingi zinakuwa hazionekani. Hata samaki hawezi kukamatwa kwa mikono, ananaswa kupitia nyavu na zinaitwa mitego. Ni kweli sio kweli? Sisi ambao tumezaliwa huko kwenye mito, kwenye maji, huko ziwani, tunajua hivi vitu tunavyovizungumza. Kwa hiyo kama mitego inanasa samaki, inaweza kunasa wanyama. Vivyo hivyo hata mwanadamu anaweza akawekewa mitego ikamnasa, ukajikuta unanaswa, utoki. Wale wanaokutafuta watakukuta hapo, watakuulia hapo, hautanaswa hapo, hautauawa hapo, na hakuna mtego utakaofanya kazi. Sema hakuna mtego utakaofanya. Mitego itanasuka, mitego itafyatuka, mitego itavunjika, mitego itakatika. Omba sana usiingie kwenye mtego wa adui yako, usiingie kwenye mtego wa watesi wako, usiingizwe kwenye jambo lolote litakalokutegea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kitabu cha Zaburi sura ya kwanza unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Hiyo njia ya wakosaji ni mtego. Hilo baraza la wenye mizaha ni mtego. Mambo ya hovyo hovyo. Mimi ngoja nikwambie, siku moja nikiwa nyumbani kwangu pale Tabora, sina hili wala lile, kisa nina marafiki wanafanya kazi serikalini, wamefanya makosa. Walipofanya makosa na mimi nikakumbwa humo TAKUKURU.
Nilikuwa na tubati twangu nimeturundika hapo, walipotukuta wakatusomba, tukakaa TAKUKURU mwaka mzima, ninaenda narudi, naenda narudi. Kisa nina marafiki ambao walikuwa wanahusika na rushwa. Kwa hiyo niliteseka, nikawa najiuliza, mimi sio mfanyakazi wa serikali wala sihusiki, kisa nina rafiki aliyeingizwa kwenye tuhuma na mimi zikanipata. Ukitembea na mwizi na wewe unahesabiwa mwizi. Ukitembea na mla rushwa na wewe unahesabiwa mla rushwa. Kwa hiyo nikaingia kwenye mitego. Kwa kesi zozote zikiwapata, na mimi kwa sababu nipo nimejenga na wao wamejenga, wanajua pesa hizi zinatoka huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtego unakuingiza kwenye majaribu, na majaribu haya yanakuingiza kwenye gharama, yanakupunguzia mwendo, yanakupunguzia safari yako, yanakufanya ukose morali wa kufanya kazi, kujiamini, kuanzisha biashara. Unakuwa na mashaka kwamba nikianzisha hiki nitakuja kukamatwa. Kwa hiyo mitego kazi yake ni kukuzuia usiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoa mifano hii, pengine na wewe ulishakutikanika kwenye jambo kama hilo. Rafiki au marafiki au ndugu. Kuna msemo huwa napenda kusema, unasema hivi, mchuma janga ula na wakwao. Hiyo ndio mitego. Mtu mmoja kwenye familia anaweza akasababisha ninyi wote mkaonekana ni watu wabaya, wasiofaa, hata kuoleka ukashindwa kuoleka kwa sababu ya tuhuma ya mtu mmoja. Ile ni mitego inayochelewesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba kwa imani, mitego itanasuka, mitego itafyatuka, mitego itakatika, mitego itavunjika. Daudi anasema kamba za waovu zilinizunguka, kamba za mauti zilinizunguka. Kuna kamba, kuna mitego, kuna nyavu, vitu vingi ambavyo adui anavitumia. Pengine tunaweza tusiwe tunavielewa, ukajikuta unateleza, unaanguka, unavunjika mguu. Kilichokutega ni nini? Ni mtego. Mwindaji anawinda miguu yako uvunjike, ukae chini, usifanye biashara na maisha yako yabaki katika hali ya dhaifu. Leo hautanaswa miguu yako. Narudia, leo, sema leo, sitanaswa nini? Ehe. Asiwepo mtu hapa ambaye atanaswa mguu wake ukavunjika. Ngoja nikwambie, ninyi mnaopanda bodaboda, unapanda bodaboda ya mtu unayemwamini, na nyinyi mnakuwa na maboda wenu. Ni kweli sio kweli? Aha. Sasa bodaboda wako anatumika kuangamiza miguu yako. Unapanda vizuri, umeshona gauni lako vizuri, linajisokota, linaingia kwenye tairi, kwenye spoko. Chini unalalia mguu, unavunjika. Mtego. Leo hutavunja miguu yako kupitia boda. Hey. Wengine wanagongwa, unavunjika mguu. Kilichokugonga ni mtego. Unajua mtego ukifyatuka unakuaga na jiwe au mti, unaumiza miguu yako, unavunja miguu yako. Baada ya kuvunja miguu yako, mitego hiyo ivunjike, mitego hiyo ifyatuke baada ya kukufyatua wewe. Wangapi waliwahi kutega ndege? Kuna wengine wanatumia ulimbo. Sisi tunatumia ulimbo. Mimi sijawahi kula ndege, lakini nilikuwa nafanya michezo ya kuwinda. Naenda natafuta ulimbo na uweka hapo, alafu nafurahi kuona ndege alivyo na. Sasa unamnasia nini? Basi ili ateseke ucheke. Na ndivyo adui alivyo. Kwa akiweka ulimbo ukakunasa, hautoki pale mpaka unakamatwa. Lengo la mitego ni kukukamatia pale uliko, na hautakamatiwa hapo, hautanaswa hapo. We amini tu hivyo hivyo, amini hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo anasema nimeingia choo cha kike. Mlishawahi kusikia? Nimeingia. Kuna mtu anaweza akakuingiza kwenye choo cha kike wakati wewe hujapanga, kumbe anataka akunase. Unashangaa umeingia kwenye ushauri, kwenye kesi, kwenye masuala ambayo wewe hukufikiria, kumbe ni mtego wa adui ili uje uchelewe. Na ukishachelewa adui anafurahia kwa sababu hujafanikisha malengo yako, hujafikia kwenye ndoto zako, umebaki pale pale. Leo mitego inafyatuka. Tunataka ifyatuke isifyatuke? Hey, tusinaswe. Hujawahi kuona mtu anashinda, anatoka ndani, alafu anashinda anazunguka, hafanyi chochote, haelewi kilichomtokea. Mtego umemnasa. Umefanyaje? Umemnasa, yuko pale pale. Zaburi 91. Bwana Yesu asifiwe. 91 mstari wa 3. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipigayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki wanaokuwinda. Wanaokuwinda watakuwa mawindo. Wanaoniwinda watakuwa mawindo. Wanaonitega watategwa wao. Ndio tunatakiwa kusema hivyo. Usikae unasema maombi yanatosha. Jana usiku nilisikia maombi mpaka nikafarijika. Omba sasa. Ya jana yalikuwa ya jana, yalikuwa ya kung'oa. Leo tunafyatua mitego. Kwani si yameandikwa ili kutukumbusha kwamba mitego ipo, nyavu zipo, kamba za mauti zipo, kamba za ovu zipo, mashimo ya uharibifu, mashimo ya mauti, ya uvuli wa mauti yapo, hayapo? Kwani Daudi alikuwa anawindwa na Sauli kwa sababu gani? Kwa sababu alijua huyu anaenda kuchukua nafasi yangu, nimuinde, nimuue ili aikose nafasi, mimi niendelee kutawala. Hamuoni watu wanakamatwa wanapelekwa jela? Mtu anapelekwa jela tu, anapelekwa jela ili kumzuia asichukue nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaweza ukazuiwa tu ukabaki hapo hapo, mipango yako uliyokuwa nayo ikasizi, ikaishia hapo hapo, ukabaki tu kusema unajua mwaka jana nilipanga kufanya hivi, ikaishia hivyo hivyo. Kumbe ulinaswa mahali, ucheleweshwe tu. Na lengo la mitego ni kukuchelewesha, na lengo la mitego ni kukunasa, ikiwezekana wakumalizia hapo hapo au malizikie hapo hapo, kwa sababu mitego itakatika. Mitego itafanyaje? Itavunjika. Unajua kuna maneno mengi ya kuzungumzia juu ya mitego ili ipasuke, ikatike, ivunjike, ili uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuombea mitego ya uharibifu, mitego ya mauti, mitego Inayonasa, kamba zinazonasa. Haleluya. Sijui umeona maneno hayo. Maana yeye atakuokoa na mitego ya mwindaji. Huyu mwindaji yuko wapi? Nauliza, uliwahi kumuona mwindaji anakuinda wewe? Nauliza, uliwahi kuona? Nani aliwahi kuvunjika? Nani aliwahi kuvunjika miguu akateguka akavunjika? Mimi niliwahi. Niko shambani, siku hiyo nilienda mara tatu, kama mara tatu au mara nne, kwa sababu kulikuwa na vibarua wengi. Jioni ninaenda kumalizia malipo ya wafanyakazi, na tuta lile nalipita kila siku. Nikashangaa, ninateleza, ninasikia mguu nalia ka. Uzuri ule mguu haukuvunjika, ila ulipasuka, kwa sababu mguu wa mtakatifu hauvunjikagi. Unafanyaje? Ukapasuka. Nilipotea kama siku mbili au tatu hapa, nikaja na chechemea, watu wakawa waelewi, umekuwaje? Sasa hamna shida. Unajua sio lazima useme kila kitu eti. Bwana Yesu asifiwe. Kilichonitega ni nini? Kulikuwa na watu wanalitaka lile shamba. Kwa nini Mwemezi alime shamba lote? Tumvunje miguu ili asirudi tena shambani, tulichukue. Nashukuru Mungu, siku tatu mimi nishaanza kutembea. Na hiyo siku nilizokaa ndani walidhani kabisa tumemmaliza, hatarudi tena. Siku ya nne niko shambani. Bwana Yesu asifiwe. Sikukubali kukaa hapo hapo kisa nimepasuka mfupa, nimeumia shambani. Usikubali kukawizwa au kucheleweshwa kwa sababu ya mitego au kwa sababu ya nyavu zilizokamata miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, mitego ipo, nyavu zipo, watesi wapo, maadui wapo, wawindaji wa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameokoka kwenye mitego ya wawindaji. Wanamuinda nani? Kuna ndugu yetu hapo anaingia hapo. Huyu hapo anachechema, mnamjua sisi. Siku moja alikuwa anatoka kazini kwake pale, ling'ombe tena siku zote analipitaga lile ling'ombe, likamfuata akavunjika. Amekaa karibu mwaka mzima hospitali da, ndio leo kaja. Huyu hapa. Mitego ya nini? Kwa nini wanakuinda? Ili uchelewe, ukae hapo, usitoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Mungu kama ameweza kutembea huyu. Maana alivunjika mifupa ikawa haifanyi kazi, leo anatembea. Haleluya. Mitego ya mwindaji. Tutaokoka kwenye mitego ya nani? Wawindaji. Ngoja nikwambie, mara zote adui huwa anatuombea mabaya ili yeye anufaike na vile tulivyokuwa tunanufaika navyo. Mara nyingi ukishaanza kuwa na mali au kaanza kutafuta mali, lazima ukutane na maadui wengi. Kuna msemo mtu aliandika kwenye gari akasema hivi, maskini hana deni. Uliwahi kuona maskini anadaiwa? Kwa sababu maskini huwa anaogopa kudaiwa. Maskini hataki kujaribu. Anaona bora tu mimi yasini nani niishi hivyo hivyo. Wewe ingia hivyo hivyo.
Yaje yasije, Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Mtego wa mwindaji unasuke, ufyatuke, ukatike. Usikubali kukaa hapo mpaka maadui zako wakukutie hapo. Halo. Daudi akasema sitakufa bali nitaishi, kwa sababu kinachoua ni mitego iliyomkamata. Na kama mnakumbuka Samsoni alipompenda Delila na akatoa siri ya nguvu zake, Wafilisti walifunga zile nywele zake, alikuwa na marasta. Wakasema ukiyakata tu nguvu zinaisha, na kweli wakakata, nguvu zikaisha. Wakamtoboa macho. Alipitia mtego wa mwanamke. Na ukitaka kufilisika, we cheza na wanawake. Si unaogopa sana wanawake? Yaani hata leo nikiwaza kuoa nafikiria sana mara mbili. Nirudi tena kwenye mambo mengine hapa. Mitego imo humo. Mitego. Bwana Yesu asifiwe. Mitego. Yaani adui yako akitaka kukuweza. Kuna mtu mmoja kijana alikuwa anagombea ubunge hapa. Ngoja niseme hata kama atasikia. Mtego lengo lake ni kukuchelewesha au kukuondoa kwenye mafanikio. Alikuwa na ndoto, ni msomi, injinia kabisa, mwalimu wa chuo kikuu, lakini kakosa ubunge. Alisukumiziwa. Ukiona mwanamke amekaa vizuri, sauti nyororo kanaswa. Na ukitaka kumnasa mwanaume, wewe zungumza vizuri kwa sauti kaza, baba. Kuisha habari yake. Bwana asifiwe. Mitego inatuchelewesha. Mitego inatuingiza kwenye gharama ilikowekwa, zikatike, zivunjike, zinasuke, zifyatuke. Hakuna kamba yoyote itakayoweza kunasa miguu yangu. Hakuna mtego wowote utakaoweza kuninasa mwaka huu mpaka milele. Popote pale walikochimba shimo ili nitumbukie, watumbukie wao. Popote pale walipochimba kaburi nizikwe, wazikwe wao. Mimi sitazikwa kwenye kaburi la waovu, sitakufa pamoja na waovu, sitatumbukia kwenye shimo lao, watatumbukia wao. Kamba zozote walizonitegea, mitego yoyote walioiweka ili kunizuia nisipite, itafyatuka, itakatika, itavunjika. Wakinitega kwa urimbo, Bwana atayeyusha urimbo. Wakinitega kwa kamba, Bwana atazikata kamba zao. Wakinitega kwa sumu, haitaniua. Wakitumia wanyama, hawatafanikiwa. Wakitumia chakula, hawatafanikiwa. Wakitumia wanawake, hawatafanikiwa. Wakitumia mapepo, hayatafanikiwa. Wakitumia majini, hatafanikiwa. Wakitumia chochote ambacho kinahusiana na mitego, kinahusiana na kamba, kinahusiana na kukamata au kushikilia, hakitafanikiwa. Bwana, nimiminie mafuta, nianze kutereza, adui asinikamate, mitego isinishikilie. Yeyote yule aliyedhamiria, aliyepanga kuninasa, kunikamata, kunishikilia, hatafanikiwa. Jioni la leo ninatangazia wawindaji, baada ya kwenda kuwinda wanyama, wasiniwinde mimi, waende wakawinde wanyama, wakale mawindo. Mimi sio mawindo yao, mimi sio mawindo yao.
Mimi sio saizi yao, mimi sio wa jamii yao. Mitego yao ifyatuke, inasuke, ikatike kwa jina la Yesu. Bwana niokoe kama Daudi alivyookoka kwenye mitego ya mwindaji, kama ndege alivyookoka kwenye mitego ya mwindaji, na mimi mitego yao ifyatuke kabla haijaninasa. Sitanaswa na mtego wowote, sitanaswa na kamba yoyote, sitanaswa na hila yoyote, sitanaswa na uongo wowote, sitanaswa na mashambulizi yoyote, sitanaswa na droni yoyote watakayoituma katika ulimwengu wa roho, sitanaswa na kamba zozote zinazofanana na nyoka, sitanaswa na hila zozote za adui, sitanaswa na uongo wa aina yoyote kwa jina la Yesu. Wakitumia wanawake nitawakwepa, nitawashinda. Wakitumia fedha nitashinda. Wakitumia chakula nitashinda. Wakitumia chochote chenye kutamanisha nitashinda, nitafanikiwa. Jioni ya leo nawatangazia maadui zangu ya kwamba malipizo yawarudie wao, waanguke kwenye nyavu zao wenyewe, wakamatwe kwa mitego yao wenyewe, watumbukie kwenye mashimo yao wenyewe. Waliyachimba watumbukie wenyewe, waliweka mitego iwanase wenyewe. Walitamani nife, sitakufa kwa mitego yao, sitafukiwa kwenye mashimo yao, kwa jina la Yesu. Mitego imenasuka, mitego imefyatuka, ikawafyatue wao. Na leo tunatuma fyatua, wakafyatuliwa huko waliko, na kesho tusikie taarifa mbaya juu ya maadui zetu waliokuwa wanatutega. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Umeokoka hujaokoka?